Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mkoa wa Tabora tunao watumishi 1834, lakini mahitaji yetu kimkoa ni watumishi 4893 ambao ni sawa na asilimia 37 ya watumishi waliopo, na upungufu wa watumishi 3059 ambao ni sawa na asilimia 63.
Moja kati ya changamoto tulionayo pamoja na upungufu watumishi wengi, hata wale wanaoripoti baada ya kipindi kifupi, hasa baada ya kuthibitishwa, huomba kuhama. Kwa hiyo ombi letu, kwa sababu si kila maeneo yanavutia watumishi kwenda kufanya kazi. Kuna maeneo mengine mtumishi anakubali kuja kuripoti kwa sababu amepata ajira, lakini baada ya kuthibitishwa anatafuta eneo jingine la kwenda kufanya kazi ambalo kwake yeye anaona linafaa zaidi. Kwa hiyo tunaomba mnapotuma watumishi huku kwetu, mlete wale ambao wako tayari kufanya kazi katika mikoa yetu. Hadi mwezi Oktoba mwaka huu nilikuwa nimeshapokea maombi ya watumishi 187 wanaoomba kuhama katika mkoa wa Tabora na kwenda kwenye mikoa mingine kufanya kazi.
Mtumishi wa umma anatakiwa akae at least miaka 3 ndio ama ahamishwe ama afikiriwe kuhama. Sasa nimekuwa nikikutana na hii changamoto maeneo mbalimbali, na mimi nawauliza, nimekuja mimi nikachukua namba na hama. Juzi mimi nimewakatalia watu waliajiriwa waliokuwa wanajitolea kwenye project program ya Benjamin Mkapa, amejitolea huko sijui kusini miaka 3, ajira imetoka, alikuwa kimya tu, aombi kuhama, kwamba mimi nikajitolea Dar es Salaam. Alipomaliza kujitolea, alafu sasa ameajiriwa, siku hiyo hiyo wengine wiki moja wanataka wahame. Mimi namwambia rudisha cheki namba, rudisha cheki namba. Jamani, lazima tuwe serious. Sasa leo tumekuja kwenye utumishi wa umma, tunaibagua mikoa, tunasema ni hard to reach. Tunataka kwenda kuchukua tu cheki namba tuondoke, lakini tunawapitishiaje? Si aondoke kama ndio kwanza kaajiriwa, cheki namba mbaki nayo, mwajiri mwingine anayetaka. Mbona kule sokoni kuna watu wengi tu. Kwa hiyo katibu tawala, naomba hili uliangalie, kwa sababu mimi mwenyewe nimelifanya. Mtu aache achukue cheki namba nyingine, lakini haina maana kwamba wale walioko huko kama wako. Juzi nilikuwa Mwanza, watu wa Ukerewe walikuwa wanalalamika, lakini kule kuna watumishi wanafanya kazi. Sasa masuala ya ndani ya kuangalia mtumishi anakuwaje comfortable, anakuwaje kwenye mazingira mazuri, ni swala la halmashauri husika. Lakini mpango wa kwenda kuchukua cheki namba ili uhame, bwana, cheki namba utaiacha wewe, uje uombe tena mwakani ajira zikitoka, useme kabisa mimi nataka Dar es Salaam, mimi nataka Arusha, kama nafasi ipo utapewa. Lakini unaomba kazi serikalini, unakubali mwenyewe kwenda kwenye hiyo mikoa ambayo watu wanaishi huko, kuna mkurugenzi, kuna mkuu wa mkoa, kuna watu chungu mbovu, alafu kishapata cheki namba tu unataka uondoke. Hapa tutendeani haki. Sijui inaeleweka? Hatutendeani haki. Lakini tunasema watu wanaokaa kule wana mazingira magumu, wengine wako kisiwani hawana magari. Sema sasa tuboreshe jinsi ya kuwatazama na kuwawekea rasilimali na mazingira ya kuwafanya waone tunawajali. Sijui tunaelewana? Hili nalo ni swala lingine. Tunao watumishi wengi sana wanaenda kazini, wanapanchi kuingia, akishaweka begi tu anaita bodaboda, anaenda zake benki kutafuta hela za nyumbani kwake ndani ya muda wa kazi. Ataenda benki, atakaa kule masaa 2 huku wagonjwa wanamsubiri. Mwingine kaweka begi, kaondoka kwenda kwa mwajiri kwenda kufuatilia mshahara wake uliokwama. Hivi katibu wa afya anakuwa anafanya nini? Wagonjwa huku wanasubiri huduma, yeye kaenda kufanya yake ya binafsi ndani ya saa za kazi. Hawa nao wanaongezea janga la upungufu wa watumishi, kwa sababu unakuwa unao kwenye namba, lakini kwenye utendaji hawapo, kwa sababu mifumo ya kupima utendaji wao haipo. Hawa nao rasi ni tatizo.